Sexual sin in the church in Nairobi.
Dhambi za ngono na usherati Nairobi.
Sharpen my microphone. The sexual sin in the church in Nairobi.
Dhambi za ngono na usherati Nairobi.
The false prophets in Nairobi
Manabii wa uongo wa Nairobi
preaching the stomach.
wakihubiri tumbo.
The gospel of stomach. Eat stomach.
Injili ya tumbo, kula tumbo.
The false apostles you see in this city.
Mitume wa uongo mnaowaona katika mji huu.
The maximum slaughter
Machinjo ya kiwango cha juu yameanza.
has begun. The Lord is going to set the church free from today now.
Bwana anaenda kuliweka kanisa huru kuanzia leo sasa.
He is now releasing his people,
Sasa anawaachilia watu wake.
and he's saying
Na anasema
that the blood of Jesus paid it all.
kwamba damu ya Yesu ililipia yote.
If any pastor says, panda mbegu fanya nini?
Ikiwa mchungaji yeyote atasema panda mbegu fanya nini?
Tell them, Shetani, come behind my back
Waambie shetani rudi nyuma ya mgongo wangu.
and go forward
Naendelea mbele.
and continue repenting
Naendelea kutubu
in Christ Jesus and receiving righteousness and walking in holiness
katika Kristo Yesu na kupokea uhaki na kutembea katika utakatifu
as the Spirit of the Lord helps you
kama vile ambavyo Roho wa Bwana anakusaidia
until you enter.
hadi uingie.
Time is over.
Wakati umekwisha.
Look at the flood of miracles.
Tazama mafuriko ya miujiza.
Look at the deputy directors of medical services
Tazama wanaibu wa huduma za afya na matibabu.
and the senior. This is even a professor of surgery.
Huyu hata ni profesa wa upasuaji.
Professor of surgery, Moi, teaching at Referral Hospital. Doctor,
Profesa wa upasuaji katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi.
come, someone has been healed. My Lord. Look at this now. This is a senior assistant director of medical services.
Angalia hii sasa. Huyu ni naibu mkuu wa mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu.
When the Lord heals,
Wakati ambapo Bwana anaponya,
it must be verifiable
lazima iwe inaweza kuthibitishwa
by the top medical specialists.
na wale ambao ni wataalamu wa kimatibabu.
We are going off air now.
Tunatoka hewani sasa hivi.
I know that you carried somebody and brought here.
Ninajua kwamba ulimbeba mtu ukamleta hapa.
In the next 3 to 4 minutes left, can you tell them whom you brought here?
Katika dakika 3-4 zilizobaki, tuambie ulileta nani hapa.
Introduce yourself first.
Jitangulize kwanza.
Yes, my Lord. I am Dr. Zachary Kasepoi,
Anaitwa Daktari Zachary Kasipoi,
Deputy Director of Medical Services,
naibu mkurugenzi wa huduma za afya na matibabu, ambaye ni mshauri.
Senior Consultant,